Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatoka kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Simba, tupo na Diamond Platnumz. Diamond bana anaendelea kuposti behind the scene ya ngoma yake Yatapita, akionyesha jinsi ilivyokuwa anafanya kazi, vitu kama hivyo, mashabiki waliokuwepo nao na watu tofauti tofauti waliokuwa nao. Lakini kuna video moja hapa ameweza kupost kwenye Insta story yake, akiwaambia watu jamani, akitushauri vijana tuendelee kufanya kazi, tujitume sana, tupambane sana na tusiwe na haraka na wanawake, kwa sababu kinachotakiwa ni pesa tu. Inaonekana Diamond, huyu dada ambaye amefanya naye hii video, dada ambaye ni mhitimu wa chuo kikuu kutoka University of Dar es Salaam, ni mhitimu wa chuo kikuu na ni mrembo kweli kweli, ameweza kupata sifa nyingi wakisema kwamba kadada ni kazuri, yani haka walisema kwamba Diamond huyu mtoto ndo akuchukua kabisa, achana na mambo ya ZUCHU sijui na nani, ZUCHU tupilia mbali. Kumbe Diamond pia huyu mtoto alimuelewa kweli kweli. Na hapa ameweza, kuna video nitakuwekea, ameweza kutoa ya moyoni. Kwa hiyo sijui ZUCHU kule anajisikiaje. Ndio maana watu walikuwa wanasema kwamba ZUCHU hawezi akadumu na Mondi, kwa sababu Mondi tunamfahamu. Mondi tabia yake ni mtu ambaye anapenda watoto wabichi, na yeye ZUCHU labda kama kapendewa tu mambo mengine, lakini kwenye swala wanasema kwamba swala la muonekano, ZUCHU hatumweki kabisa kwenye listi ya wadada ambao wana muonekano mzuri. Wanasema kwamba ZUCHU ni wa kawaida ila sio mrembo kama sisi, kama watu wanavyofikiria. ZUCHU ni wa kawaida sana. Sasa hebu tuangalie kwanza video ambayo Diamond akisema kwamba jamani, tutafuteni hela tu, watoto wazuri wapo, tutafute pesa jamani, watoto wazuri wapo sana. Ni baada ya kuwa hapo ukiangalia kwenye video unamuona kuna huyo binti ambaye kafanya naye video VIXEN, lakini pia kuna mdada mwingine pia kwa pembeni hapo kwa msimama. Kwa hiyo unaona huenda ameona hizo pisi alikuwa hajakutana nazo hata siku moja, ameona kwamba hizi mali ni safi kweli kweli, tutafute tu hela, wanawake wazuri wapo wa kutosha. Tuangalie kwanza video.
Hatari jamani. Watoto wazuri wapo, tutafuteni hela jamani. Watu watatu wamesimama.
Ili tuanze kuua hizi nani hizi.
Nani nani? Fasta fasta basi.
Watu wote ngoja niwapange.
Dubai kamera msabi naloa.
Kabla tuangalie video, kuna peji moja hapa ya udaku ilikuwa imechukua hiyo video ya Mondi na kuja kuposti na kusema kwamba watoto wazuri wapo, tafuteni hela. Maneno ya Diamond Platnumz kasema hivyo. Kama Diamond kasema hivyo, mimi ni nani nipinge? Acha nitafute tu pesa, na watoto wazuri nitawamiliki tu siku moja, ni swala la muda, na mimi Mungu anisaidie tu, anipe afya njema. Yes, unajua wanasema kwamba the beautiful never, wanasema kwamba mtoto mrembo hajazaliwa, not yet born. Kwa hiyo maanake bado wapo wengi kweli kweli, wanaendelea kuzaliwa, wengine vipo bado ni vidogo. Kwa hiyo warembo wapo wa kutosha sana. Kwa hiyo unapomuona kwamba huyu hapa mwanamke ndo mzuri kwa wote, utakutana na mwanamke mwingine ambaye ni mzuri zaidi ya yule ambaye ulimuona kwa siku ya kwanza. Kwa hiyo manake wanawake wazuri wapo wengi mno. Wasema yeye mbona ana hela na hana demu kali, atuache bana. Wasema kwamba wewe mbona una pesa nyingi lakini demu wako sio mzuri. Wasema tuache huku mtaani, vishandu kibao. Wasema kusema ukweli mapenzi sio pesa, ila jitahidi sana uwe nazo hata kidogo. Hicho tu ndo nawashauri wanaume. Wasema sisi tunamiliki watoto wazuri na hatuna hela kivile, na tunaishi kama wanavyoishi wao. Kwa hiyo Diamond, tafuta pesa wewe umiliki pisi na sio kama kumiliki pisi kama ZUCHU. Wasema kwamba hakuna demu mbaya na sisi wabaya tunatafuta pesa. Wanasema kwamba hakuna demu mbaya, kwa maana yake hata wale wadada ambao ni wabaya wanatafuta pesa ili wawe wazuri. Kwa maana yake pesa ndio inamfanya pia mwanamke naye pia aonekane ni mzuri. Mwanaume pia ukiwa na pesa unaonekana pia ni smart, mtanashati. Kwa kila mtu pesa ina play part kwenye maisha yake. Mwanamke hawezi kuonekana ni mrembo kama naye pia Hana pesa. Kwa pesa ni multipurpose, tunaweza kusema hivyo. Wanasema kwamba lijamaa lishawanyosha sana, alafu linatuambia eti tutafute pesa. Yaani Diamond ana mambo, ashatembea na hawa madada. ZUCHU sijui ana hali gani huko akisikia maneno kama haya jamani. Of course ZUCHU lazima kidogo anakuwa anashtuka, na akiangalia historia ya Mondi ilivyokuwa, alishatembea na warembo kwelikweli, kina Wema Sepetu na kina Zari Boss Lady, Tanasha Donna, Hamisa Mobetto, Mheshimiwa Jokate, wengi wengi sana, yani kiasi kwamba risti ukiitaja basi hatuimalizi. Kwa hiyo ZUCHU akiona pia mwanaume wake anamsifia warembo kwamba jamani tutafuteni pesa, wanawake wazuri wapo, basi anaona tayari Diamond tena karudi kule kule kwenye maisha yake ya miaka ya nyuma. Inaonekana tena ametamani mwanamke mwingine huko. Kwa hiyo ZUCHU lazima awe na wasiwasi. Diamond ni muhuni sana huyu mwamba, asema amevurugwa, hasa hapo kuna mtoto mzuri ambapo hata matiti yamesinyaa, bwege kweli huyu. Wasema kama umeshamwambia yatapita, wanangoja yapite tu. Wasema yani nitafute hela kwa ajili ya watoto wazuri. Wa nini mie? Wa nini mimi natafuta hela kwa ajili ya familia yangu, na sio pesa kwa ajili ya watoto wazuri. Siwezi kabisa. Kama wewe Diamond bado unatafuta pesa kwa ajili ya watoto wazuri, basi ni wewe, lakini mimi siwezi kufanya hicho kitu. Wasema huyu ni mshamba. Si alisema Bongo hawezi kuchukua a video shoot, hapo kawezaje sasa kwa mfano? Wasema mbona yameanza lakini kaangukia kwa Zuhura, mwanamke ambaye hata hana mvuto wowote. Yaani kifupi Diamond kwa ZUCHU alipuyanga sana, alipuyanga sana. Jamaa, lakini ndio hivyo, kipenda roho hula nyama ya mbichi. Love does not ask why, kwamba mimi kwa nini nimempenda mtu fulani. Mapenzi huwa yaulizi hivyo. Ukishapenda bana unakuwa kama Zuzu, unakuwa haujielewi, yani unakuwa unaendeshwa kama vile robot. Kwa hiyo Diamond kwa ZUCHU hatujui kapendea nini. Kama ZUCHU anavyosema kwamba hajanipendea makalio, kanipendea kifua. Huenda kifua ndo kakipenda Diamond pale, na sio vile ambavyo tunafikiria sisi. Lakini Mondi anakuambia tutafute pesa, na pesa of course ina play part kubwa sana kwenye maisha. Yaani pesa ni kitu cha muhimu sana. Fanya yote, zunguka, fanya nini, lakini pesa ni muhimu sana. Pesa inahitajika katika maisha ya kila siku, ni muhimu muhimu sana. Wanasema kwamba mimi siwezi kutafuta pesa kwa sababu ya mwanamke, siwezi, never. Yaani sahau, mimi natoa pesa bora tu nijilie mimi mwenyewe hizi pesa zangu ambazo nazitafuta, na sio nitafute pesa eti nije nimpatie mwanamke. Wa nini Samie? Itanisaidia nini kwa mfano? Kwa hiyo pesa nazotafuta mimi ni kwa ajili ya mimi kula labda, na baadaye kama tapata mtoto ni kwa ajili ya mwanangu, na sio hawa wanawake wasiokuwa na shukrani. Leo unampatia pesa alafu anakuona wewe ni mjinga mjinga tu. Wasema kusema kweli mapenzi sio pesa, ila kikubwa uhai tu jamani. Tuacheni kuweka pesa kama kitu cha kwanza kwenye mapenzi. Mapenzi sio pesa jamani. Kuna vitu vingi ambavyo vinachangia au vinafanya mapenzi kuwa yamechachuka. Bwana, hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani wewe, comment hapo chini sasa nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya 2GEZA Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, baadaye inatokea alama kengele, unaigusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification, so kila tunapopostia unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Chao.